Natumai hujambo ndugu shabiki wa simulizi za RYE. Karibu tena kwenye Daku sehemu ya pili. Mwandishi wa simulizi hii ni Mr. Romancer na msimulizi wako ikiwa ni mimi Rabia Ali. Tunaendelea kutoka tulipokomea. Ustaz Said na familia yake, mkewe na mwanawe Amina, wametosheka kukitafuta chakula kisichoonekana. Alfajiri imekaribia, wamekunywa maji na kushukuru. Jua limechomoza, siku imebadilika, sio jana tena. Funga ni ya pili. Amina anafagia ukumbi wao huku baba na Umar wanatoka msikitini. Muda huu ndio wanafika nyumbani. Bi Arafa yupo sebuleni anamalizia kufanya usafi. Asalamu alaikum. Amina anawasalimia baba na kaka yake. Wa alaikum salam. Mashallah binti yangu, umechangamka sana kwenye swala la usafi. Ustaz Said anamsifia mtoto wake. Kweli dada, uko vizuri? Jana wifi yako nimekuwa naye amekusifia sana, unaupiga mwingi mdada. Umar anamsifia dada yake vile vile. Amina anatikisa kichwa naye Ustaz Said kawa kimya huku anaelekea ndani na kumwacha Amina anaendelea kufagia. Huku ndani wakati Bi Arafa anaendelea kufanya usafi anasikia gumzo za mumewe na mwanawe Umar. Hivi Umar, hujui huu ni mwezi mtukufu? Ustaz Said anamuuliza Umar. Wapo mlangoni wanasimama kabla ya kuingia ndani. Naam baba, najua huu ni mwezi mtukufu. Kwa nini uniulize hivyo baba? Umar wasiwasi umemjaa. Nimekusikia vizuri pale, eti jana umekuwa na wifi yake. Nani? Umar, usiniambie umekuwa na mwanamke jana ambaye sio halali wakati jana ndio tumeingia Ramadhani. Wanaingia ndani na kukaa sebuleni. Bi Arafa anaelekea chumbani na kukiepuka kikao cha wanaume. Baba, kweli nimekuwa naye jana, ni mpenzi wangu, ila hatujafanya kitu chochote, labda kumshika tu mkono. Nyamaza hayo maneno yako Umar. Na nini? Kijana, heshimu sana mwezi mtukufu. Huu ni mwezi ambao unatakiwa kutubu. Unatakiwa kumwomba Mola wako kwa sana. Unatakiwa kufanya ibada. Umrudie Mungu wako, hacha hizo aibu ndogo ndogo. Unatugawia dhambi wazazi wako. Ninaheshimika hapa mtaani. Hivyo anapoyaona machafu yako huko wanaelewa wazi sikufunzi maadili mema. Umar anakosa maneno, kanywa kama puto lililochoma kwa sindano. Kichwa kakiinamisha chini. Sawa baba yangu, nimekusikia na nimekuelewa. Haitajirudia. Sio haitajirudia. Huu ni muda wa kuisoma Qur'an na kufanya ibada. Achana na wanawake ambao sio halali kwako. Baada ya dakika kadhaa, Umar anaelekea chumbani kwake akiwa mnyonge, hana hata usemi. Ustaz Said anatoka nje, huku chumbani Umar anatoa rununu yake kisha anaiweka sikioni. Anampigia nani? Hello babe, mambo. Umar anaongea na simu. Usijali kwa hilo mpenzi wangu, hata mimi nakutamani vile vile. Nitakupitia jioni wakati wa tarawih. Umar anamaliza kuongea kisha anatabasamu na kuirudisha rununu yake juu ya kabati alipoichukua. Amina kwenye harakati za kumaliza usafi wake pale ukumbini anamuona baba yake. Baba, usisahau tende basi, anamkumbusha. Usijali kwa hilo mwanangu, acha niwahi madrasa baadaye insha Allah. Saa moja kasorobo dakika, Ustad Said anaelekea madrasa ambako ndiko kazini kwake. Ni mwalimu wa madrasa katika mtaa jirani. Bi Arafa anatoka nje, kabeba ndoo ya njano iliyofunikwa kwa makaratasi makubwa ya rangi ya kaki, huku Amina akiwa amemaliza usafi ukumbini naye anaingia ndani. Wanapishana mlangoni. Naelekea kwenye biashara zangu, hakikisha nyumbani pako salama mpaka nitakaporudi, maana Umar unavyomjua hawezi shinda nyumbani. Sawa mama, nimekuelewa. Ila mama, huu ni mwezi mtukufu. Anapotoka baba nawe unatoka bila yeye kujua. Tambua ni dhambi. Tambua ni dhambi kudanganya. Isitoshe mama, unauza chakula wakati ambapo watu wapo kwenye mswaumu. Huoni hayo ni makosa na unapata dhambi? Wewe thubutu kusema maneno hayo tena. Kwani kuna mtu amekwambia sijafunga mimi? Nisipouza hiki chakula, nani atamsaidia babako kununua iftari? Ole wako nisikie umemwambia Saidi huo ujinga. Kuharibiana swaumu tu. Nenda zako ndani mie. Amina anaingia ndani huku anasikitika. Bi Arafa huyo anapotelea kwenye kichochoro kilichopo mbele ya nyumba yao. Pale mlangoni alipoingililia Amina, Umar kasimama hapo muda wote huu, naye anatoka nje. Naye kasikia maongezi yote ya mama yake na mdogo wake. Anajitia hamnazo kisha anatembea kwa kudunda kuelekea njia aliyopitia Ustaz Said.
Natambua fika nimekuacha na maswali. Usikose kufuatilia sehemu ya tatu ya simulizi hii ili kupata majibu ya maswali yako. Aliyekusimulia simulizi hii ni mimi rafiki yako Rabia Ali.